Kamili ya kanisa la Fire Gospel Ministry siku chache tu baada ya sakata ya utapeli kwa jina la Mungu kufichuliwa na runinga ya NTV. Ndani ya kanisa hili waumini walionekana kukerwa na taarifa zetu kiasi cha kwamba walianza ibada kwa maombi maalum huku wakiomba kwa ndimi. Nje ya kanisa, polisi walionekana kushika doria wakiwa tayari kupambana na yeyote atakayekuwa na nia ya kuwashambulia wanahabari. Dakika chache baadaye, mhubiri Michael Njoroge aliwasili jukwani. Kikosi cha NTV nacho kilikuwa kimejitayarisha kupata taarifa zake kuhusiana na tukio la hivi majuzi. Lakini mhubiri Michael Njoroge alitukemea pale nilipojaribu kuweka kipaza sauti jukwani.
Please, my friend, I want to read the word of God. You cannot do this in this one. This is oil. Please take your mic.
Na hayakuishia hapo, mhubiri Njoroge na wazee wa kanisa hawakuridhishwa nasi, kwani tulirushiwa cheche za maneno na vitisho.
Wachaneni na neno la Mungu, pigana mambo mengine yote ya kidunia, mambo ya Mungu wachana nayo, utakula nyasi na utavunjika miguu.
Kwa sababu engeweza kutafuta yeye kabla hujaenda kuenda TV. Naomba msamaha kwa sababu huyu si mtu wa kupigwa.
Kupigwa kwa neno la Mungu haijaanza saa hizi. Na ukisoma hii Biblia, hakuna mtu ameandikwa katika hii maandiko hakupigwa vita. You are the mighty Father Ebenezer.
Kijana huyu naye alijitokeza akitaka kuombewa angalau apone mguu wake uliokuwa umevimba. Hapa Michael Njoroge alizidi kututishia na kusema kuwa atatumia nguvu zake kuondoa ugonjwa huo katika mguu wa kijana huyu na kuturushia sisi au watoto wetu.
Kuna watu wanasema mimi natoa pesa nalipa watu. Ninalipa, nimelipa wewe? Hapana. Leta huyu kijana. Angalia kijana kama uleta huyu kijana hapa. Na ndio nasema ingia kwake, ingia kwa mtoto wake.
Hasira zake zinajiri baada ya NTV kufichua sakata ya utapeli kwa jina la Mungu dhidi yake.
Mi pastor nilipatanga hapa, Pastor Michael Njoroge wa ministry, Fire Ministry. Mwenye alinipata hapa akaniambia tuende short, mi sikuwa najua ni pastor. Pia tulienda short, kumaliza kwenda short aliniambia hakuna haja ya kushinda nikipigwa na baridi hapa, kuna kazi angenionyesha. Nikamwambia yenyewe kama kuna kazi angenionyesha ni sawa. Ndio akaanza kunielezea, akaniambia niende kwa kanisa yake niongee mambo ya uongo, niseme nimepinduka mdomo na aweze kunilipa. Ndio alinilipa.
Ulifanyaje mdomo?
Niligeuza mdomo.
Kivipi? Hebu tuonyeshe kwa mfano.
Niligeuza mdomo hivi kutoka asubuhi mpaka jioni, na akanipatia shilingi 2,000. Akanipatia shilingi 2,000. Nikageuza mdomo, alafu nikakuja nikatoa testimony.
Hapa ndiye anakuchukua kila wakati.
Kila wakati huwa ananichukua hapa.
Pastor mwenyewe ama
Pastor mwenyewe alinichukua siku ya kwanza hapa.
mlijuanaje na yeye?
Tulienda short mara ya kwanza, alikuja kama customer.
Aha.
Sasa vile niona biashara yake haiendi vizuri, ndio mimi nikaona tu nirudi base nianze tu kutegea tegea hapa nitafutie riziki watoto.
Aha.
Simama. Huyu tunasherehekea yeye ni kulia na lia. Magonjwa. Eh? Mdomo. Hebu toa. Mdomo. Huyu mdomo yake iko kando. Bwana, machozi hiyo umelia dada. Iwe ya mwisho. Eh? Hii ndio nasema mateso. Mami, unafikiria ni nini imefanyika hadi uko hivi? Eh? Hebu toa hii nini?
Haujui? Huyu nitamsaidia, nimsaidie. Lakini na yeye atubu dhambi. Kuna kanisa ulikuwa unaenda na mliongea maneno ya mchungaji sana wewe. Na mkasema mchungaji amerepu mtu.
Ndio.
Hii ni vita umepigwa na Mungu. Lakini leo nimesema ukitubu mbele za Bwana utasamehewa dhambi zako. Na kabla tumalize ibada hii ya siku ya leo, mdomo wako utakuwa umerudi vizuri katika jina la Yesu. Hebu geuka hapo. Wacha kwanza nikuombee. Father, in the mighty name of Jesus.
Kisha siku
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Mwende.
Amen.
Last Sunday nilikuwa hapa kama mdomo imerudikana. Sasa nimepona, niko na furaha sana.
Come on. Mnamkumbuka huyu?
Nimeona mkono wa Bwana.
Alikuwa ameongea maneno ya nani?
Hapa.
Ya
Najua watu wengi mnaweza mkakumbuka hiyo video ambayo nimekuonyesha wakati ule Bishop Michael Njoroge wa kanisa la Fire Gospel aliyekuwa pale City Cabanas, na alivyokuwa nabii wa uongo na vile alivyofichuliwa ama uongo wake ulivyofichuliwa na Muhammad Ali na timu yake. Basi wakati hiyo kitendo kilitokea, hiyo miaka ya zamani, nilikuwa naye pale City Cabanas. Kwa hivyo leo nataka kuonyesha baadhi ya makanisa ya manabii wa uongo, na nikikuwekea picha kama hii, hii ni Facebook account ya mtu ya hao manabii wa uongo. Utaingia kwa hiyo account, angalia vile wanavyotabiria watu. Ni vile tu Njoroge alivyokuwa anatabiria watu unabii wa uongo, na hivyo hivyo ndio utaona Lucy Natasha anafanya, Peter Manyuru na wengine wengi. Kwa hivyo wakati nakuonyesha mfano wa haya makanisa ya Njoroge ama haya makanisa ya watoto wa kiroho wa Njoroge, ni wewe ufunguke macho. Ukiona ishara kama hizo katika kanisa mahali unashiriki ama popote, ujue hawa ni baadhi ya manabii wa uongo, maana wako wengi sana. Kwa hivyo huyu ni wa kwanza ambaye ni ndugu yake damu ama ndugu yake wa kuzaliwa pamoja, na bado ni nabii wa uongo ambaye ako Kangemi. Kwa hivyo nitakuonyesha jina ya kanisa kupitia hizo flyers na wale ambaye utaona wanafanya kazi na wao kama nabii kijana huyo, hawa ni manabii wa uongo. Angalia hizi flyers utaelewa baadhi ya hizo makanisa. Huyu naye ni ndugu ya Michael Njoroge wa damu. Huyu alikuwa Kimbo na akatoka Kimbo, Ruiru Kimbo na akatoka huko. Hawa wote ni watoto wa Njoroge wa kiroho. Ingie kwa hizo account uone vile wanavyofanya kazi ya unabii wa uongo kama vile Njoroge alivyokuwa anafanya. Na huyo ako Eldoret, ingia kwa hizo account utaona mahali mwelekeo na direction hizo makanisa ziko. Huyo anaitwa Francis Nderito, ako Mwiki. Julius naye alikuwa na branch ya Michael Njoroge Mombasa, lakini kwa sababu ya unabii wa uongo kanisa yake ikaharibika. Naye utamuona walikuwa wanafanya kazi na huyo nabii mwingine ambaye anaitwa Adonai, huwa wanatembeleana hivyo. Huyo naye ni kijana wake wa Julius wa mkono anaitwa Brown, Pastor Brown. Angalia kwa maakaunti yao utawaona wote, na wachungaji wengine ambaye wanashirikiana ambaye ni manabii wa uongo wengi zaidi. Huyu naye alikuwa na branch ya Michael Njoroge ya Meru, lakini siku hizi ameifungua na ile ya Ezekiel na ako Eldoret. Ingia kwa akaunti zao utaangalia uone vile manabii wa uongo wanashirikiana, na utaona manabii wengine wa uongo ndani yake. Huyu naye anaitwa Simon Wachira, huyu ako Keno. Hawa wote ni watoto wa kiroho wa Njoroge. Ukiingia ndani hizo akaunti utapata direction ya makanisa na utajua mambo mengi kuhusu manabii wa uongo. Huyo naye ni ndugu yangu mapacha, huyo ako Ruiru, mahali panaitwa Hilton, nabii wa uongo bado. Huyo naye ni nabii wa uongo anaitwa Holison Mwema. Hawa wote ni manabii wa uongo na wamelelewa na Njoroge. Ingia angalia vitu yao mpaka TikTok, utaona vitu mingi wanafanya ni wa manabii wa uongo. Wote ingia kwa account utaangalia, utajua makanisa yao. Huyo ako Eldoret, manabii wa uongo na vile wanaekea watu uchawi na wengine hata wanaiweka kwa social media, utajifunza mambo mengi hapo. Huyo naye anajitanga Prophet Violent, angalia wote, utaona wanaitana na Njoroge, utaona mapicha yao. Na huyo ako Kawangware Nairobi, manabii wa uongo sana hawa. Naye anaitwa Pastor Richard Muridhi, huyu sasa ndio analipwa kulipa wale watu ambao wanakuja kufanya unabii wa uongo, wakiwa na huyu anaitwa Robert. Huyu wote ukiangalia utapata wanajuana na manabii wa uongo wote.